Safi dadangu.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana dadangu.
Tuambie leo imekuwaje leo?
Nasema dadangu, mimi mwenyewe shabiki wa Simba. Nilikuwa nishakata tamani hata kuondoka. Lakini kuna jamaa akaniambia, baba, Mungu yupo pamoja sana, yupo pamoja nami. Naomba usiondoke. Kweli inapatikana. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira tumecheza vizuri. Tunapenda tu kuambia mashabiki wenzetu na wenzangu tuendelee kuwa support wenzetu. Na Simba tutafika tu. Unajua mpira dakika 90.
Ishe.
Sawa, kama mlikata tamaa vile.
Haiwezi kukata tamaa.
Mbona mlikuwa mnatoka nje?
Nyumbani hao hawajiamini na timu yao. Hao hawajiamini na timu yao.
Nani hajiamini?
Sisi tunajiamini. Sisi wenyewe ambao tunaipenda Simba.
Si mmechomoa kama jana wenzenu?
Tunakaa mpaka mwisho, mpaka mpira unaisha. Hatutoki sisi.
Kwa mbinde lakini. Kwa mbinde.
Haiwezekani, sio kwa mbili. Sisi tumepata matokeo.
Matokeo. Ndugu zenu? Na nyie jana
Halo, siwezi kuongelea huo ujinga. Siwezi kuongelea.
Dakika 90 upande wenu leo zimekuwa kama mnasugua viti.
Hapana, dakika 90 zilikuwa nzuri. Yaani tunachoshukuru tumemaliza mchezo kwa usalama, pia tumepata matokeo. Kubwa zaidi ni kupata matokeo.
Pengine leo CS Sfaxien aliwawini mahali gani? Maana tunaona nafasi nyingi mnashindwa kuscore kwa wakati.
Umesema nafasi nyingi tumetengeneza, kwa hiyo hajatuwini. Sisi ndio tumemwini, tumetengeneza nafasi nyingi.
Mnashindwa kuscore.
Ni makosa ya kwetu sisi. Sio kwamba ametuwin, ila ni sisi wenyewe tu katika strike ndio maana matokeo yamekuwa hivyo. Tumepata matokeo jioni kabisa.
Sababu za mwalimu vipi? Ulikuwa unazionaje baada ya kuona zinamiminika uwanjani?
Mimi nimefurahi kwanza. Nimefurahi baada ya kuingia sabu, tuliona Jean Charles Ahoua alikuwa akishapotea. Baada ya kufanywa sabu tumepata matokeo, point 3 tumeondoka nazo.
Leo mmeelewa maana ya dakika za jioni.
Dakika za jioni. Hivyo yani.
Nani anafanya mambo?
Kibu Denis Prosper. Yeah.
Leo amekufanya uondoke na matumaini.
Of course, kwanza ameokoa mkeka wangu.
Sija likawa vibe la mkeka hili.
Yaani la kwanza ameokoa mkeka wangu. Basi
Kwa hiyo hii vibe la mkeka.
Ase.
Simba kweli?
Mwindi kaliwa. Mwindi kaliwa.
Mwindi kaliwa.
Mwindi kaliwa. Tunashukuru sana.
Okay, sawa. Safari sasa ya robo finali unaiona iko wazi
Of course safari iko wazi kwa sababu mashindano haya kinachotakiwa ni home point. Na tunashukuru tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Constantine na tumecheza away 2-1 tumepoteza, ila tumerudi nyumbani tumepata matokeo. Kwa hiyo tayari tuna michezo miwili ya nyumbani na point 6. Yeah, point 6 tayari, bado tuna 3 zilizobakia.
kwa Constantine?
Of course kama tuliweza kupata goli away alifunga Zimbwe, kwa nini tushindwe kupata goli hapa? Yeah.
Okay, sawa. Shukrani.
Asante.